الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. إن شاء الله اليوم بعد بسم الله الرحمن الرحيم nitaongelea kuhusu musimu muhimu kwa Waislamu. Unajua dini yetu dini adhim, dini yenye kila khair. Hii dini inatujalia musimu. Hizi musimu kama vile Mwenyezi Mungu anatujalia chance ya kuishi maisha mazuri na kufanya mambo mema ya kumkaribia kwake mwenye Taala na kuomba msamaha na kurudi nyuma na kuomba kurudi nyuma, ni kuacha madhambi na kuomba tauba. Amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala musimu. Kwanza imekuja Ramadhani kwa musimu wa khair, ukaisha Ramadhani, ikaja Haji musimu wa khair. Katika haji imekuja Arafa, imekuwa musimu wa khair. Kutoka hapo imeingia sasa huu mwezi unaitwa Muharram. Yaani sasa umeingia mwaka mpya, na mwaka uliopita umepita, sasa umeanza mwaka upya huu, sasa mwaka mpya, na mwezi wa kwanza Kiarabu unaitwa Muharram. Waswahili wanauita mfungo nne. Huu mwezi katika miezi ambayo fiha hurum, yani kama qala Allah Taala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Yani miezi minne hii miezi ya haram. Yani ايش haram? Huruhusiwi kula kupigana wala kuua wala kufanya madhambi makubwa makubwa yote hiyo miezi hii hauruhusiwi. Miezi hii minne ni upi? Ni Rajab katika mwezi wa Shahr al-Haram, Rajab na Dhul-Qa'da na Dhul-Hijja na huu mwezi wa Haram, huu Muharram. Ramadhani unajulikana. Idhan Dhul-Qa'da ni huwa mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Hii miezi hii haitakiwi kufanya madhambi makubwa wala kuua, yani wala mambo mengi nakataza. Hata katika kabla Uislamu walikuwa Waarabu wanaziheshimu hizi miezi, hawafanyi hata wakiwa na vita, ikifika hii miezi hawapigani. Hasa huu mwezi ni mwezi muhimu sana kwa Waislamu, ni mwanzo wa mwaka, na huu mwezi anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, afdal siyam ba'da Ramadan shahr Allah Muharram. Yani siyam nzuri na njema na ahsan baada ya Ramadhan siyam ya huu mwezi wa mfungo nne. Na sala afdal sala baada ya kusali salati faridha ambayo amefaridhisha zile faridha tano. Kitu gani sala ahsan baada ya faridha? Ni huwa salati al-layl, usiku, yani kuamka usiku kuswali salati ya usiku. Idhan siyam bora sana baada ya Ramadhan ni huu mwezi huu mfungo nne. Na sala baada ya kusali sala tano, ipi sala? Ziko suna nyingi, unasali witri, unasali duha, unasali, lakini ambaye sala nzuri zaidi ili huwa salati ya kusali usiku. Tab, huu mwezi mfungo nne, huu mwezi adhim, huu mwezi alimwamjalia Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam na watu wake Bani Israil wamepona kwenye adhabu ya nani? Ya Firaun. Yani Musa alipokuwa Masr akawa na toka mdogo, kisa chake inshallah tutakuja kukiongelea. Akaleleka kwenye nyumba ya Firaun mpaka akawa rasul. Kutoka hapo akawa adui wa Firaun, anataka kumuua. Fa ikatoka amri kwamba Musa aondoke Masr aelekee Falastini. Sasa kutoka Masr kwenda Falastini iko bahari ili huwa Red Sea. Sasa wakati Musa anatoka na watu wake usiku ametoka na watu Bani Israil wote karibu walikuwa umma wengi sana. Sasa wanakimbia kwa sababu walikuwa Firauni anawatesa.
Anawatesa watu wa Musa alayhi salam, wanateswa ile mbaya, wanafanywa watumwa, wake zao wanafanyishwa matumizi manyumbani, wanawake nyumbani, yani ilikuwa hawana maisha mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu akaamua wahame, waondoke pale Misri waende Palestina. Sasa wakati wanakwenda, wanaondoka, wanafika bahari, hapo baharini, mbele yao yuko bahari na nyuma yao yuko nani? Firaun anawafuata na wanajeshi wake na kundi lake na askari wake, naye katoka kumfuata nani? Musa alayhi salam. Akaja Mwenyezi Mungu akampa amri Musa apige fimbo, akapiga fimbo, bahari ikagawanyika, ikawa nchi kavu, wakapita wote Musa alayhi salam na Harun alayhi salam na watu wote wale Bani Israili, wote watoto wa Israeli wale wakapita. Anamaliza kupita wale watoto wa Israeli, anakuja Firaun ndo anafika, naye anafika. Kwanza wakati kabla haja walipofika baharini, anasema inna lamudrakun, خلاص sisi tushashikwa, mbele yetu bahari, nyuma yetu Firaun. Allah Musa akasema qal kalla inna ma'i rabbi sayahdini, la min abadan, hatujashikwa. Alikuwa anaamini kwamba Mwenyezi Mungu atamnusuru. Hakujua kama itakuwa vipi yani, lakini Mwenyezi Mungu mimi na uhakika ataninusuru, ataninusuru. Ndio ikaja amri, akaambiwa pige fimbo, akapiga fimbo bahari, ikatenguka bahari, ikawa kama njia kavu, akapita Musa na watu wake wote. Sasa anakuja kuingia Firauni na watu wake, Mwenyezi Mungu anamwambia bahari, anaitoa amri kwamba bahari ifanye nini? Irudi kama ilivyo. Sasa siku hii ambayo Mwenyezi Mungu kamkomboa Musa, akaanza kufunga ye Musa alayhi salam, akafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyomuondolea, ya neema aliyompa kumnusuru na kumuondolea adhabu za Firaun na kumjalia amepona kwenye mateso yale ya Firaun na watu wake walikuwa wakimtesa Bani Israili. Akafunga Musa alayhi salam shukra lillah, na wakafunga baada yake Bani Israil shukra lillah. Tayib. Kwa hadha hii hadithi inaonekana kwamba huu mwezi ambao mwezi mtukufu. Achana kwamba na iko siamu hiyo yom Ashura ambaye siku ambayo ameamrisha Allah, alimuokoa Allah. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye huu mwezi qala fi alhadith kana sawm muharram afdal siyam min ajli annahu awwal sana mustanafa. Yani kwa nini mwezi huu siamu yake nzuri kama anavyosema Qurtubi? Kwa sababu mwanzo wa mwaka, na huu siamu Rasul kama alivyosema kwanza mwanzo anasema baada ya shahr Ramadhani, shahri gani anatakiwa kufunga? Huu mwezi unatakiwa kufunga, yani kiasi cha uwezo wake. Fa ukifunga na aslan siyam kama alivyosema afdal ibada siyam, kama fi alhadith inna fil janna baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-saimun yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum yuqalu ayna as-saimun fayaqumun la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. Yani hadithi inasema nini? Anasema yuko peponi mlango unaitwa Rayyan. Huu mlango huu hawaingii ila ambayo wanafunga. Dhahir inavyoonekana hii, yani wanafunga sana, wafungaji sana yani. Ikija Arafa wamefunga, ikija Ramadhani wamefunga, ikija Shawwal wamefunga, ikija Ashura wamefunga, Alhamisi na Jumaa wamefunga, Jumaa tarehe 13, 15, 13 na 14 na 15 wanafunga. Yani wanakuwa wanafunga sana. Hawa watu yawm al-qiyama Allah ataita kwenye huo mlango, atafunguliwa huo mlango unaitwa Rayyan. Alafu anauliza wako wapi wale wafungaji? Anasema watasimama wafungaji. Wakishasimama wafungaji wanaambiwa yale ingieni, wanaingia peponi kwenye huu mlango. Maana mlango wa peponi iko minane. Huu mlango mmoja unaitwa Rayyan. Huu mlango wa Rayyan hawaingii ile wafungaji. Wakishaingia kwenye huu mlango, mlango unafungwa, haingii mwingine. Hata kama unaswali sana, unatoa sadaka sana, maadamu hukuwa watu ambao wanafunga sana, huingii kwenye huu mlango. Huu mlango hasa wa nani?
wa ambao wanafunga. Na hadithi nyingine anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani ukifunga, maana yake kwa Kiswahili kwamba ukifunga siku moja fi sabilillah, Mwenyezi Mungu anakuepusha uso wako na moto miaka 70. Yani uso wako unakuwa mbali sana na Jahannam kwa muda wa miaka 70 ukiwa unafunga siku moja, basi unataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na huu mwezi idhani unafaa sana kufanya hizi ibada za kufunga. Tayeb, nije tuje tuongelee kuhusu Yom Ashura. Kama nilivyosema, hii Ashura siku ambayo Mwenyezi Mungu alimponyesha Musa alayhi salam na watu wake kwa Firaun. Kama qala Allah Ta'ala, falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala Musa kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Aka nilivyosema kama toka mwanzo, akapiga bahari akavuka Musa alayhi salam. Alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam, aslan alivyofunga Musa, wakawa Waarabu wanafunga, Quraishi pia walikuwa wakifunga, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alifunga. Lakini alipofika Madina akawakuta Mayahudi wanafunga. Rasul alipofika Madina akawakuta Mayahudi wanafunga, akamwambia mnafunga nini? Akasema sisi tunafunga Ashura, yani yom Ashura bi maana yom tarehe 10. Ashura yani ashara, tarehe 10 mwezi huu Muharram, mfungo 4, tarehe 10 mfungo 4. Sema sisi tunafunga kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu alimponyesha Musa na Bani Israil kwenye mateso ya Firauna. Alimponyesha Musa kwenye, au alimuokoa Musa kwenye alikuwa akifuata na Firauna. Rasul akasema sisi aula, sisi bora kufunga kuliko nyinyi. Ndio akaamrisha na sisi tufanye nini? Tufunge kama maadamu Musa kafunga, na sisi Waislamu na Musa Muislam tufunge, na sisi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amemponyesha Musa kwenye hii adhabu ya Firaun. Tayeb. طب هذا الصيام يوم عاشوراء unatakiwa ufunge vipi? Hii siyamu inatakiwa ufunge tarehe 9 na tarehe 10 na tarehe 11. Kama kasema maka Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nikiishi mwakani nitabadilisha, yani nitafunga 9. Walikuwa Mayahudi wanafunga 10, yeye akasema mimi nitafunga 9. Kasema Rasul sallallahu alaihi wasallam bi maana ya hadithi kwamba msifunge kama wanavyofunga Mayahudi, lazima sisi tuwe tofauti na wao, yani tufanye kinyume chao. Wao wanafunga siku ya tarehe 10, kasema sisi tufunge ya 10, 9 na 10, au 10 na 11, au 9 na 10 na 11. Maka ziko hadithi zinasema la asumanna tasi au la asumanna tasi. وفي hadithi inasema kwamba nitafunga 9 wa 10. Yani kasema Rasul sallallahu alayhi wasallam la in ishtu ila qabil la asumanna min at-tas, la asumanna at-tasi. La in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi, yani nikiishi mpaka mwakani nitafunga 9. Na iko hadithi inasema kwamba ametuamrisha tufunge siku kabla au siku baada. Siku kabla ya tarehe 10 tufunge kabla, na au tufunge tarehe 10 na siku ya baada. Hii hadithi. Na iko hadithi inasema ufunge 10 siku yawman qablahu wa yawman ba'dahu. Yani basi tofauti kilmati au na wao. Mathalan akisema au, yani akisema nimefungeni 9 au 10 au na au 9. Yani maana yake ufunge 9 na 10 au 10 na 11. Au lakini akisema wa 9 9 na 10 kwa Kiarabu wao sio inaitwa ni Kiswahili itakuwa na yani 9 na 10 na 11. Idhan siyam yawm Ashura hasab alhadith, unaweza ukafunga siku mbili, unaweza ukachagua. Muhimu siku ile ya Ashura ufunge, na ufunge kabla yake kwa siku, au ufunge yawm 10 na ufunge yawm 11, 11, 11. Ufunge siku mbili. Yani ufunge siku mbili vipi? Ukitaka funga 9 Tasua wa Ashura, 9 wa 10, au funga 10 wa 11, 10, 10 na 11, umenielewa? Yani ufunge tarehe 9 na 10 au 10 na 11, inakuwa unakuwa unafunga siku mbili, au ufunge siku tatu, 9 na 10 na 11. Zote hizi warid fil hadith, kwa sababu tusifunge kama Mayahudi, maana Mayahudi wa Bani Israeli wanafunga wao siku moja tu. Sababu ikiwa Muislamu hawezi kufunga ila siku moja, inshallah ma fi shay, lakini la sunna wal afdal inaka ufunge, usifunge sawa sawa na Mayahudi, mukhalifa al-Yahudi, wao wanafunga siku moja, sisi tufunge siku mbili au tufunge siku tatu. طيب, faida yake nini hii siyam? Kwa nini tunafunga? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, siyam yawm Ashura ahtasib ala Allah an yukaffir as-sana allati qablahu. Yani ukifunga yawm Ashura, Mwenyezi Mungu anasema, kaomba Rasul sallallahu alaihi wasallam iwe tusamehewe mwaka uliopita. Mwaka uliopita ule uliopita kazi umekwisha leo tarehe mwezi mpya, ule mwaka jana uliopita wote, mwaka ule wote. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ukifunga Ashura unasamehewa ule mwaka mzima, dhambi za mwaka mzima wote unasamehewa kwa kufunga Yom Ashura, siku mbili hizo au siku tatu au siku moja hiyo ukifunga unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Kama vile Arafa, Arafa ukifunga unasamehewa mwaka uliopita na mwaka uliofuata unaokuja, madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Na ukifunga Ashura unasamehewa, ukifunga Ashura unasamehewa dhambi ya mwaka uliopita. Tayeb. Yom Ashura awalan fi fadla yake kaman iko thawabu adhim kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, afdal siyam baada shahr Ramadan siyam shahr Allah Muharram, na Ashura iko katika Muharram. Yom Ashura kaman, yani watu ambao wenye imani, wenye kumpenda Mwenyezi Mungu, wenye kupenda dini yao, wanajua kwamba hii siku Mwenyezi Mungu kawanusuru watu wake wema kama vile Musa alayhi salam, na wameshindwa wale maadui yake kama yule Firaun. Na hii siku ya Ashura kufunga, yani inakuwa unafanya mashindano, unafanya mashindano na nafsi yako, mashindano na wenzio, mnafunga, mnafanya khair. Maana kufunga khair sana, unasamehewa miaka madhambi sana, unaingia peponi, Mwenyezi Mungu anakuwa na yuko radhi na wewe ukifunga hii siku. Halafu pia kama kufunga hii siku 9 na 10 na 11 pia ina faida nyingine. Faida gani? Saa nyingine mwezi unaingia, watu wengine wanasema umeingia leo, wengine wanaweza kusema umeingia jana, au inaweza kuwa watu wanakuwa wanatia shaka, umeingia tarehe ngapi? Umeingia Jumanne au Jumatano mwezi, au umeingia siku ngapi? Umeingia tarehe ngapi mwezi mpya Muharram, yani umeingia lini? Saa nyingine unakuwa hauna uhakika au hawakuona mwezi au kwa hiyo kufunga hizi siku tatu inakuwa afadhali, utakuwa utaipata ile siku ambayo inatakiwa kufunga. Mmenielewa? Yani ukifunga hii siku tatu, kama vile mfano sisi tunasema kesho, mathalan kesho ndio tarehe 9, pengine inaweza kuwa kesho tarehe 10 kwa kufunga, au kesho tarehe 8 kwa kufunga huu mwezi inakuwa kama vile unafanya yani ihtiyati, pengine mwezi umeingia sah, mwingine mwezi ukuingia sawa, lakini Waislamu wanafuatilia sana mambo ya mwezi, inshallah hakuna makosa ya mwezi. Na pia kama kufunga huu mwezi ni kwamba tunakuwa tofauti na Mayahudi ambao walikuwa wanafunga siku moja, shukru lillah. Sisi tunafunga siku tatu au siku mbili au siku moja. Sasa huu mwezi adhim, na yom Ashura yom adhim. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wanaofunga, watu wanaokubalia, watu wanaotenda mema. Ikiwa nimefanya khair kwa min Allah, ikiwa nimekosea kwangu na kwa shaytan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.